Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Bwana niko poa, niambie Mola.
Fresh. Tumeshuhudia Dar es Salaam Africans ni wazi sasa mpaka sasa hivi wamebakiza wachezaji wawili ambao tumeambiwa ni wa kimataifa. Kuna mmoja ambaye ni jezi namba 6 na mwingine hatujui jezi namba ngapi, maana namba 6 bado inaelea. Lakini ukiangalia timu imerudi ya Avic Town, mazingira safi. Wachezaji tukaona jana injinia akiongea na baadhi ya wachezaji akiwaambia ule uwanja ni wa kwao na wamepelekwa sehemu sahihi, kwa hiyo wasilizike tu kwa session za mwalimu.
Hiyo ndo tofauti ya kiongozi wa Yanga Afrika na viongozi wengine wa vilabu nchini. Kwanza mwakumbusha vijana kwamba vijana mmekuja Yanga Afrika, mmeshasajiliwa Yanga Afrika, kilichobaki deni mnalo nyinyi wenyewe. Pambaneni ili muonyeshe walimu na mupate nafasi ya kucheza. Pale msipofanya mazoezi ya bidii, mkiwa mnategea mazoezi, mperform vizuri kwenye mazoezi, mtafutiwa timu kwa mkopo mji mlikotoka. Nadhani ni kiongozi ambaye yeye amekuja kutoka mbele moja kwa moja kuambia vijana kwamba cha msingi pambaneni kwenye mazoezi, viwanja vya mazoezi pambaneni, lakini baada ya kumaliza mazoezi msilale, fanyeni kazi, na hii kazi ndio ambayo itakupeni mafanikio. Sio sababu umesajiliwa Yanga tu mbweteke, hiyo hamna. Kwa hiyo tumshukuru kiongozi wetu amekwenda kuwakumbusha vijana wa Tanzania kwamba wasibweteke pale ambapo wanaposajiliwa vilabu vikubwa, ili wao wawe wakubwa lazima wapambane ili wapate nafasi, ndipo pale mwalimu aone ni awape nafasi.
Bado namba 2 sasa za kimataifa hizo.
Nadhani usajili wetu Yanga Afrika mpaka sasa hivi umekuwa siri. Mpaka sasa hivi usajili wa Yanga Afrika unabaki kuwa siri. Sisi tunasubiri viongozi wetu muda gani kuja kutoka mbele tutambulishe wachezaji wetu. Lakini kama washabiki wanachama, kilichobaki sisi kusikiliza klabu yetu nini anachokiamua. Lakini mwisho wa siku timu ishaanza mazoezi ya Town inapambana kwa sababu ya mashindano makubwa yanakuja kwa ubingwa barani Afrika na ligi kuu ya Tanzania. Mimi nina imani tumeandaa timu ambayo tunakuja kufanya vizuri tena. Tunakuja kufanya vizuri namna gani? Maana unaangalia moja kwa moja viongozi wako serious na viongozi wetu wanatuambia wanapomaliza msimu timu inapokuwa bingwa wao wanaona msimu ndio umeishia pale. Hawatembei na zile story ya wote tumekuwa mabingwa mara tano sio mara ngapi. Wao wanachokifanya kuangalia msimu ukisha, wanaanza na msimu mwingine kama timu ambayo haijapata mafanikio. Hii ndio maana uongozi ambao kila siku wanatuambia mwakani tena, na wako serious kweli. Ukija kuangalia viongozi wetu wako serious, sio timu ya kubweteka. Kuna mashine ambazo moja kwa moja kuja kusaga kweli, sio masiara. Yaani unakuta kabisa viongozi wanapambana na ingia msituni kuhakikisha timu yetu inakuwa bora zaidi, na huo ndio msingi wa Yanga. Huwezi kupata mafanikio bila kuwa na viongozi ambao wanapenda kupambana na wanapenda mafanikio zaidi. Imani yetu sisi kama wana Yanga, kilichobaki kusapoti timu yetu pale itapokuwa na michezo, lazima tuisapoti kwa bidii ili wachezaji wetu wawe na morali mkubwa, wachezaji wetu wajitume zaidi. Hapo ndipo unapopata mafanikio. Na sisi kama Yanga waga tunaongea lugha moja, tufanye hivi, tunafanya hivi, twendeni mkoa fulani, tunakwenda mkoa fulani, tujae kwenye uwanja kusapoti timu, tunasapoti timu yetu. Na huu ndio msingi wa Yanga ambao tuliokuwa nao mpaka sasa hivi tunafanikiwa, tunachukua ubingwa mara tano mfululizo.
Walikuwa wanasema hamuwezi kumsajili mchezaji mwenye mithili na quality kama ya Peter Shalulile. Kila mmoja alikuwa anaimba nyimbo zake, lakini hatimaye tumeona Peter Shalulile akitambulishwa rasmi kwenye peji za wananchi siku ya sherehe ya birthday ya Engineer Hersi Said, ikitolewa kama zawadi kutoka kwa GSM.
Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ametuonyesha Waafrika ni mchezaji ambaye wa aina gani. Shindana na klabu bingwa ashafanya kila kitu. Baada ya kumaliza mkataba wake na Mamelodi Sundowns, viongozi wa Yanga wakampigia simu. Kama unavyojua tuna kiongozi ambaye mwenye ushawishi. Unajua sio kila kiongozi anaweza kumshawishi mchezaji mkubwa akaja kwenye timu yako. Lazima muwe na kiongozi ambaye yeye anaweza kumshawishi mchezaji. Mimi nina imani wachezaji wote wa Afrika sasa hivi wakiona simu ya Engineer Hersi wao wenyewe wanafurahi, alafu inakuwa madili hayo magumu sana, kwa sababu anakwenda sehemu moja kwa moja ambayo walio kwenda kiongozi wa mpira. Hata ukimsikiliza mwalimu muda achukuliwa mwalimu wa Yanga kuja Tanzania, kwa sababu ameshaishiwa na aina uongozi jinsi wa Yanga ulivyo, una kila kitu, unapenda kushirikishana kwenye kazi. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana, lakini mwisho wa siku lazima tumshukuru tajiri wetu, yeye ndiye ambaye amekuja kumaliza lile dili, kwa sababu kila siku yule sheria hakuja bure, amekuja kwa sababu ya fedha, na fedha akatoa tajiri. Sisi wana Yanga wenyewe tunachangia, lakini bado hatuna uwezo tukua wachezaji wakubwa kama wale. Tumshukuru tajiri wetu, yuko tayari kujitoa kwa sababu ya timu.
Mungu ampe afya njema, Mungu ampe uhai mrefu ili tuende kuipambania Yanga yetu.
Tumeambiwa na afisa habari Ali Shabani kama kuna dili bosi mwenyewe kaamua aingilie kati, kaamua kunyanyua simu yeye mwenyewe kuongea na management ya mchezaji pamoja na mchezaji kumhakikishia kwamba aendapo atatua Dar es Salaam Young Africans ni itakuwa sehemu salama kwake kuliko kwenda sehemu nyingine yoyote. Ni wazi inaonyesha kama dili la Gilimugisha hivi ameamua kuliingia mwenyewe bosi moja kwa moja.
Unajua Gilimugisha mimi nashindwa kujua bado mpaka sasa hivi kwamba je, kule Al Ittihad ya Libya sasa amesha saini au hajasaini? Na maana kama hajasaini inawezekana, hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Na mwisho wa siku fedha ndio inaongea. Mimi nina imani tajiri wetu kama anaamua kuja kutupa furaha wananchi, inawezekana, hakuna kisichowezekana. Mwisho wa siku ni fedha. Fedha kama ipo, watu maisha upepo angani. Gilimugisha akaja Yanga Afrika, na wale ambao wanasema hawezi kuja Tanzania wakaja kupata aibu, sababu mimi nina imani tajiri ambaye tulikuwa naye sisi ni Mwarabu. Mwarabu sio kama Muhindi, hesabu nyingi, yacha angalia furaha yake tu, apate furaha. Na unamuona anafurahi mwenyewe kwenye mechi zile kubwa kubwa, anakuja ni kiongozi ambaye sio mwenye fedha tu, na yuko tayari kutumikia mpira. Anatuonyesha Watanzania kwamba tumepata mwekezaji ambaye Yanga Afrika tukienda naye vizuri tutafanikiwa sana katika nyanja za mpira katika nchi yetu.
Wanaumia sana.
Wacha waumie, sio wamekunya, wajiandae kwenda kunya tena. Sio wamekunya, wewe wacha waumie tu. Na kile kitu ambacho tulichokifanya kwenda kunya, kile ndio kimeletea sisi sana vya hasira. Sasa wakanye tena mwakani kama ana timu ambayo kwenda kunya pale wakanye. Mimi na imani hawezi kwenda kunya, sababu tunakuja kuwafanyia balaa wale wenye watu sahau. Tunakwenda kucheza mashindano ya ligi kuu Tanzania msimu huu tukiwa na timu ambayo tukikuta beki ambazo haziwezi kujituma, tutakuja kwenye vilio vile vile. Yanga wananunua mechi, Yanga wanaharibu ligi, kwa sababu ni timu ambayo mbele bila lake ukiwekewa wewe lazima yatakukuta, lazima yatakukuta. Una striker ambazo zote za hatari, za Depu, unaona, ukimzungumzia Peter Shalulile, ukimzungumzia Shema Msuli, yani balaa. Yani tuna timu ambayo kazi wanayo msimu huu.